Aina tatu unazopaswa kuziepuka ili usikate tamaa. Aina ya kwanza, kundi ambalo watu wanakukatisha tamaa waliowahi kujaribu unachotaka kufanya na wakafeli kabisa. Hivyo wamefikia hatua ya kuamini kuwa haiwezekani kabisa mtu kufanikiwa katika jambo hilo. Kwa sababu hiyo, kwa kila ambaye anajaribu kufanya kile ambacho wao walifeli, kitu cha kwanza ambacho wanasema ni kuwa haiwezekani. Hawa mara nyingi huwa wana nia njema kabisa ya kukusaidia ili usipoteze muda wako mwenyewe na rasilimali zako zisipotee. Ila kitu ambacho hawajui ni kwamba kama wao walifeli, haimaanishi kwamba kila mtu mwingine atakayejaribu atafeli pia. Kwa hiyo unatakiwa uepuke kundi hili. Aina ya pili ni kundi la watu ambao walifanya na wakafeli na hawataki kuonekana wao wameshindwa peke yao. Hivyo wanataka wafeli na wengine pia. Hawa kila utakapojaribu kufanya watakuwa wanakukatisha tamaa ili kukuonyesha kuwa haiwezekani. Nia yao kubwa ni kuhakikisha kuwa wewe hufanikiwi, kwa sababu kufanikiwa kwako kutafanya wao waonekane hawawezi kabisa. Kwa ufupi, wanafurahi wote wanaojaribu kile ambacho wao walifeli na wenyewe wafeli pia. Unatakiwa uwaepuke pia aina hii. Aina ya tatu ni wale ambao wana wivu usiokuwa na msingi. Unakuta mtu amefanikiwa na yuko mbali sana na wewe ndio unataka kuanza sasa, lakini ukienda kuomba ushauri, kwanza anakuwa mgumu kuutoa, alafu pili anakukatisha tamaa ili usifanye anachofanya yeye. Hawa ni watu ambao wanatamani kufanikiwa peke yao tu. Kila mtu ambaye anakukatisha tamaa, jaribu kumfikiria anaangukia katika kundi gani la aina hizi ambazo nimezitaja, ili ujue namna ya kumkabili kwa mafanikio. Ni muhimu kutambua kuwa katika safari yako ya kuelekea kwenye mafanikio utakutana na vikwazo vya aina nyingi sana, ila ni lazima uamue kuwa pamoja na vikwazo ili uvivuke na utafika kule ambako unataka kwenda kufika, au kuyafikia malengo ambayo umejiwekea, hata kama ni malengo makubwa kiasi gani. Hata kama umefeli mara ngapi katika maisha yako, ni lazima uamue kwamba hautakuwa tayari kukata tamaa katika maisha yako tena hadi pale utakapopata au utakapopata kile kitu ambacho unakitafuta. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuanguka na kubakia chini pale pale ulipoangukia. Inawezekana hata leo unaposikiliza ujumbe huu uliwahi labda kuanguka, haujataka kuinuka. Sasa ukianguka ukainuka tena ukaanza kutembea, haitakuwa sawa na kuanguka za mazima. Kuanguka mazima inamaanisha kukata tamaa kabisa. Unachotakiwa kujua na kufanya ni kuhakikisha kuwa unainuka na unaanza safari yako upya kuelekea kupata kile unachokitafuta. Inawezekana tena sana. Tabia hii ya kutokata tamaa kwa haraka haraka itakusaidia sana kuvuka vikwazo vingi sana katika maisha yako. Pia ni vizuri kujua kwamba kadri unavyovuka vikwazo au kadri unavyovuka kikwazo kimoja, huwa inakutengenezea ujasiri na uwezo wa kuvuka vikwazo vinavyofuata. Usiwe mtu ambaye kitu kidogo tu basi unakata tamaa na unashindwa kuendelea kabisa mbele. Jenga misuli ya kukabiliana na changamoto kila inapokuja. Ni vizuri kujua kwamba kuna wakati pengine labda Unatakiwa kupumzika na kisha uanze tena safari kwa nguvu mpya. Kusanya tu nguvu wakati unapopumzika, lakini kamwe usiishie njiani wala usikubali kushindwa. Kesho yako ni kubwa sana.